Mlipokosa vyombo mkakadiria kusubiri vingine mkanifuata, ni kwa sababu jana mlikula mikate mkashiba. Maana yake nisingewalisha mikate jana, wala msingediriki kunifuata. Kwa hao watu walimfuata Yesu umbali wote huu, mashua zimepunguka, wanasubiri zingine zitoke, zingine zije. Wanachokifuata ni nini? Uhakika wa matumbo yao, wavivu. Kwa kundi tabia nyingine ya hawa 5,000 ni wavivu, hawafanyi kazi. Ile ukiambia pokea gari kwa jina la Yesu, watakuja. Pokea nyumba kwa jina la Yesu, watakuja. Pokea mume kwa jina la Yesu, watakuja. Pokea mtoto kwa jina la Yesu, watakuja. Hawana swali. Anakuja kujaje mtoto huyo, mume anakuja kujaje? Hawaulizi. Ndio wale ukishawaombea, kama walikuwa ni matasa, kama walikuwa hawazai, kama walikuwa hawana mume, wanaenda huko nje wanakutana na yeyote wapate watoto. Kwa nini? Mtumishi alishawaambia pokea mtoto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo pokea mtoto kwa jina la Yesu bila mume, wao hawana shida. Mimi nimeshaombewa, naenda kukutana na danga langu, napata mtoto. Na akipata nakuja kanisani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa sina mtoto, mtumishi akaniombea, sasa nina mtoto. Baba yuko wapi? Sina baba. Baba yake yuko wapi? Amenitoroka. Kwa sababu gani? Hajawahi kufunga ndoa. Alifuata nini? Muujiza wapokea mtoto. Umeelewa vizuri eh? Hawa jiulize, wanatoka majumbani kwao, wanamfuata Yesu safari, wanafika Msamvu, Abudi imeondoka. Wanasema Abudi imeondoka, BM. Da, si Dar es Salaam ndio mkutano unafanyika. Abudi imeondoka, tunasubiri BM. Wanaingia kwenye BM, wanaenda da. Kinachofanya wewe pale ni nini? Wanajua kuna muda mtumishi huyu ana tabia ya kutabiri, anaweza kunitabiria na mimi pale, pokea nyumba, pokea gari, pokea hiki. Nikikaa hapa nimekosa, naye anafuata. Kwa gharama zake anafuata. Kisa nini? Ana kitu anataka kwako. Akipata, mtu wa Mungu, bye bye. Sasa kumalizia kundi hili la pili ni hivi, hawa watu usidanganywe na amina zao kubwa kanisani, usidanganywe na trending ya ufuasi wao, yani mfululizo wanapokufuata na kuamini. Usidanganywe na chochote wakifanyacho kusupport kazi ya Mungu. Wewe na uhakika na wenyewe wana jambo lao. Siku likitimia hautawaona. Inaweza ikawa ni jambo la milele, watakaa naye mpaka milele. Kwa sababu kuna mwingine anasema hivi, mimi nimehangaika kwenye makanisa, nimeumizwa sana, ila hapa siumizwi, nipate chochote sawa, nisipate chochote sawa, ila tu kwa sababu nina amani na furaha nakaa. Huyu hana shida, anakaa naye mpaka utakapochoka wewe. Yeye atakaa na wewe maisha yako yote. Kwa nini? Yeye ameshafanya maamuzi, nilikotoka nimeumizwa, hapa siumizwi, ila hapa anaweza sio, mchungaji anaweza sio, mchungaji anaweza kawa hana miujiza, mchungaji anaweza kawa na maajabu mengi, hana masirika hokwe ya hapa na pale, lakini nina amani, nina furaha, ninajisikia amani, anabaki. Kinachofanya baki ni nini? Ni kwa sababu ya amani yake, sio kwa sababu anafundisha vizuri, no, kwa sababu tu ya amani yake. Usidanganywe na hawa nao, kwa sababu wanaweza wakawa wako wengi kanisani, alafu siku katendea vikubwa wakaondoka. Sema amen. Kundi la ngapi hilo? Kundi la ngapi hilo? La pili. Nakusomea kitu hapa. Sasa hawa grupu la 5,000 wanaweza kukaa hata miaka 5, ila siku wakipokea walichokuwa wanakitaka wanaondoka. Kuwasaidia hawa ni kuwajua ni kujua wanachokitaka. Yaani ukisha ili wasaidie hawa, jua wanataka nini. Ukijua wanataka nini usiwapatie. Kama wanataka waendelee kubaki, usiwapatie. Huyu amekuja anataka mtoto, usimwombee mtoto. Cha kufanya mfundishe neno kabla ya mtoto kumpatia. Kwa hiyo akikaa pale unamtumainisha tu, nitakuombea, nataka ufike level fulani nikuombee upate mtoto. Nataka ufike level fulani nikuombee upate mtoto. Sasa kwa sababu mafundisho yale anabaki akiamini pengine nikifika level fulani naombewa mtoto. Anajikuta akifika level fulani imani imekuwa ameshasahau kwamba lengo lake lilikuwa ni mtoto. Anajikuta alikuwa ni mfuasi wa kundi jingine lifuatalo. Anatoka kwenye 5,000 anakuja kwenye kundi jingine. Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Kwa hiyo hawa acha waendelee kuja, acha waendelee kutumika kwa muda wao wote. Akili yao iko sawa. Hawana shida hawa, wanatulia zao. Amen. Amen. Kwa jinsi ya kuwajua hawa ni rahisi. Wanapopata miujiza wao, upendo wao unahamia huko kwenye miujiza. Amen. Kwa mfano, na mshirika wangu hapa anasali kwa Pastor Mafufu. Alipotoka kwangu hapa akaenda kwa Pastor Mafufu akaombewa, alikuwa na shida labda ya mtoto, akaombewa akapata mtoto. Kwa sababu amepata mtoto kwa Pastor Mafufu, anasahau kwao. Kwa hiyo anahamia kwa nani? Kwa Pastor Mafufu, anakaa huko kwa Pastor Mafufu. Maisha yake yote yanahamia huko. Kwa hiyo sio kwamba anakudharau, hakudharau, hana shida yoyote, sio kwamba hakupendi, anakupenda, ila kumpatia nini? Muujiza wake. Ila kwa Pastor Mafufu alipata muujiza. Kwa hiyo hata kama ni Wewe umeponywa hospitali ya Aga Khan, utaenda kutoa shukrani Muhimbili? Nauliza, utaenda kutoa shukrani Muhimbili? Haiwezekani. Nimekuponya mimi, shukrani utatoa hapa. Amekuponya mchungaji fulani huko, utaenda kutoa shukrani huko. Sasa wale wako hivi, anatoa shukrani huko na yeye anabaki huko. Ila kuna wale ambao anatoa shukrani alafu anarudi nyumbani kwao alikozaliwa. Hii nayo ni akili nyingine. Vyote hivi ni sahihi. Wala sio kwamba tu unamefanya dhambi, sijafanya dhambi. Yeye kaamua tu kwamba Pastor Mafufu amenibeba, nimepata muujiza wangu. Acha niendelee kubaki naye, aendelee kuniona. Ni sawa, wala sio dhambi. Sio kwamba mbinguni haendi, anaenda. Kwani amefanya dhambi gani? Hajafanya dhambi yoyote. Hajakudharau, kumbuka. Wala hana ubaya na wewe, wala hata kutangaza nimekaa pale kwa mtumishi Pastor Dennis miaka 7 sijapata chochote. Kwa Pastor Mafufu just one day, one day, yani moja nimepata. Nirudi kule, hapa Pastor Mafufu. Yeah, kwa heshima zote baba anakuja kuaga vizuri baba. Anyway, niwatajie mtoto wangu mmoja, sio vibaya kutaja jina lake. Na mwanangu mmoja anaitwa Baraka, alikuwa anapiga drums. Watu wengi waliondoka kanisani, yeye akabaki mwenyewe. Sasa kaona mimi kinachofanya nibaki hapa ni kupiga drums. Sasa hivi hapigi drums kwa sababu akipiga kinanda ameondoka, amefuata makutano. Ndio? Amefuata makutano. Kwa hiyo sasa akasema, baba, na mimi naomba unipe ruhusa nifuate makutano. Nikamwambia kwa nini mwanangu? Akasema kwa sababu kinachofanya nibaki hapa ni kwa sababu ya kaka Oscar alikuwa anapiga kinanda. Sasa kaka Oscar ameondoka yuko kwingine, na mimi nataka nifuate kwa tupige kinanda pamoja. Sasa ukimkataza umemuonea, kwa sababu ameeleza ukweli. Kinachofanya nibaki hapa mimi ni nini? Ni drum. Na jambo langu ni drums. Mhubiri vizuri hainihusu. Mfanyeje mtu sadaka vizuri hainihusu. Sijui mimi kinachonihusu ni nini? Drums. Sasa sipigi tena, sitaweza kuendelea kukaa. Kuliko ile kinyamela na kuomba ruhusa. Nikamwambia nenda mwanangu, mpaka leo yuko huko akitumisi, anakuja atusalimia. Hata juzi alikuja hapa akatusalimia hapa akaondoka. Kwani wewe una dhambi? Hana dhambi, ana ubaya gani? Eti ana ubaya gani? Hana ubaya. Ana ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Eti kuna ubaya wote? Hana ubaya. Kwani amekudharau? Kakuomba ruhusa kabisa, unamkatalia nini? Shamba usilolima waachie wenzako fanyeje? Walime. Sasa drums hakuna, mnamng'ang'ania, baki na sisi. Baki na sisi. Na wewe mchungaji usihubiri, baki na sisi. Utaweza? Unashangaa mchungaji amenunua mic yake huko pale Masika. Bwana akasema mtafunga maduka yenu siku moja. Mtumishi, hizo ni hasira. Amen. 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 Hawa wanafunga, hawa wanaomba, hawa wanatoa, hawa wanasaidia. Kila kazi kanisani watafanya. Kuna kitu wanataka. Hawa wana akili, watu wa Mungu. Kuna kitu wanataka. Hawa sio wazembe. Usichukulie simple. Wana jambo lao wanataka. Kwa wale wanaowaza tunaweza kwenda saa ngapi, nimezima na simu yangu nisijue ni saa ngapi. Kwa hiyo msiogope, muda tutakaomaliza ndio huo. Sema amen. Simu nimezima makusudi, sio naona sawa. Kwa hiyo ikikuuma sana, tuna milango mikubwa mitatu, miwili, tumia miwili kati yake. Tuna milango mikubwa miwili na mdogo mmoja. Kuna ule, kuna ule pale. Ukiona muda umeenda, chagua tutumie ule tusikuone au tutumie huo tusikuone. Sema amen. Sema amen. Luka 17. Kundi la hawa wa pili bado. Luka 17, 12 mpaka 19. Siku akipokea cha kwao, waone tena kanisani. Waone tena kanisani kabisa, waone. Waone kanisani hao. Luka 12. 17, 12 mpaka 19. Haraka haraka, tuokoe muda. Inasema
Inasema na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma,
Alikutana watu wenye ukoma.
wakasimama mbali.
Ndio.
Mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ndio.
Mstari wa 14, alipowaona aliwaambia.
Subiri kidogo. Godi unaweza kwenda kwa mama mtumishi pale akakuelekeza namna ya kufanya, naye akapata mapumziko kidogo kaendeleza. Endelea.
Mstari wa